Tofauti ya Rayvanny pamoja na Harmonize bado inaendelea kujidhihirisha zaidi baada ya Vanny Boy kushare kwenye Instagram, kama sio kuvujisha sehemu ya chat ambazo zinataja kuwa ni za Harmonize kipindi ambacho alikuwa akichati na mtoto wa baby mama wake aliyekuwa, kwa maana ya Kajala. Hapa namzungumzia Paula wa Kajala. Sasa unajua sasa hivi bado headlines zimeendelea kuwa ni kubwa sana na stories sasa hivi ilikuwa ni katika kuangalia namna gani ambavyo umma ulikuwa unapaswa kujua kuhusiana na story ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Harmonize kumhitaji kimapenzi mtoto wa Kajala kwa maana ya Paula. Story ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba mwanzoni Rayvanny ndo ambaye alikuwa anahusika kwenye masuala ya mahusiano pamoja na Paula. Dada wa taifa Mange Kimambi amekuja na taarifa rasmi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, lakini hii taarifa baada ya kuitoa Mange, mtoto wa Kajala, the real Paula wa Kajala, kwenye Instagram amekuja kumjibu Mange Kimambi pamoja na mama yake mwenyewe, yes, kwa maana ya Kajala Frida.
Mwenyewe.
Sasa hili utalifahamu zaidi kadri ambavyo utazidi kuendelea kufuatilia hapa, lakini kwanza kabisa hebu tuanze na ujumbe ambao Mange aliuposti ambao umezaa msingi wa majibu ya Paula pamoja na Kajala mwenyewe kuweza kumjibu Mange Kimambi. Mange anasema hivi, hizi text zilitakiwa kumdhalilisha Harmonize ama kumdhalilisha yule mtoto? Kwa hizi text it is clear Harmonize ameshatembea na Paula. Alichotaka ni kwamba waendelee kufanya mambo yao behind Kajala its back. Hizi message sio kwamba anamtongoza kwa mara ya kwanza, ila anamuomba waendelee wasiache, sababu yuko na mama mtu. Ni kwamba Paula alivyoona Hamo anasema anamla mama yake akawa hataki tena. Kwa kibongobongo Harmonize ataonekana kidume. Je, Paula so far amewaanika kuwa anasema amedate na Harmonize pamoja na Rayvanny, yani mmemwanika kuwa ameshia dudu na mama yake, yani si ndio eh? Anyways, let me say this, wakulaumiwa hapa ni Kajala. Haki Kajala hana akili hata robo yani. Kwa hiyo kujiiliza kote kule majuzi sasa hivi yani kamkabidhi Rayvanny yule mtoto mzima yani. Yes, huko Dubai wamepelekwa na Rayvanny mjue. Na mama mtu anatikisa na makalio, anaenjoy pesa ya mkwe. Akaweka emoji ishara ya kuziba macho. Hakuna mtu ambaye alidhani yule Paula hafanyi yani au hayuko kwenye dating, ila ilitakiwa iwe kimya kimya kama alivyofanya na Hamo. Tatizo ni hili la kumleta kwa mitandao ya kijamii. Kajala unamharibia mwanao maisha yake, yani Paula ataishia kuwa kama wewe beautiful for nothing. Paula ataishia kuwa na maisha ya kutangatanga kama yako. I'm not saying mimi ni mama perfect, mimi pia nina makosa yangu kwenye ulezi, ila I see this is too much. Na wewe Rayvanny itakuwa humpendi Paula toka rohoni. Ungempenda usingetaka mtu ajue ameshafanya na Harmonize, ungemstiri, ila wewe unawaza tu kugombana na Hamo bila kuwaza kuwa hapo anayeumia ni Paula. Na wewe mwenyewe kama mwanaume, so unaniambia au unaiambia jamii kuwa sasa unachukua makombo ya Harmonize ama sija kuelewa ujue yani. Wewe sio mjanja, ungedelete hizo text ya mam anasema zinazoonyesha kuwa umeshafanya, ukaacha hiyo ya mam ndo Harmonize angeonekana fala yani. Ila unaacha aonekane kala mama na mtoto wake kibongobongo, si ndio mnaongezea sifa ama vipi yani? Ukae ukijua kuwa last time watu walikumind sio sababu ya kutembea na mwanafunzi, ila ni kumdhalilisha kwa video zile, na leo umemdhalilisha tena na hizi text. Hamo akamtumia picha za utupu wake, maana yake wameshaonyeshana utupu wao. Wewe unadhani kamtumia tu kama surprise? Wanajuana nyuchi zao hao bwana. Hawa wasanii hawana akili wote. Hebu watu wafuatilie mambo ya msingi. We have a woman presence now. Huu ujinga ujinga tupa kule yani. Ameandika mwanadada Mange Kimambi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwenye ujumbe ambao umeonekana kuchukua headlines nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na siku zote tunaamini utupu wa mwanaume una thamani hata nchi nzima waone pengine utupu wa Harmonize. Sidhani kama kuna kitu atapungukiwa yani, labda tu kama ana kidudu kama kile cha Lemutu, ameandika Mange Kimambi nilichokipostigi siku zile. Na kwa vile Mange anasema hawajaziachia hizo picha, basi ukute Konde Boy ana bonge moja la dudu yani. Mwanaume picha za uchi anasema atadhalilika kama tu ana kidutu, ana kikitu kiduchu yani, na Hamo kingekuwa ni kidunchu wangeshakuwa wameshaachia zile live video, kwa sababu mshikaji anaweza akawa na mkono wa mtoto yani. Ndio maana hapa Mpaka sasa hivi hakuna issue ya yeye kuweza kuachia kwenye mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigia mstari kwa ambao unaendelea kutizama kwenye YouTube. Sasa baada ya hiki ambacho kinazungumzwa bana, kumhusisha The Real Paula Kajala pamoja na mama yake kwenye Insta story, baada ya taarifa Mange Kimambi kupost kwenye Instagram account yake, mama pamoja na mwanae Paula wamekuja kwenye reaction ya majibu ya kitofauti zaidi, na inajulikana mara moja, inawezekana pia ikawa ni majibu ya kwenda kwa Mange Kimambi ambaye ameonekana kubadilisha upepo kutokea kumdhalilisha Harmonize hadi kumpindua kwenda kwa Vanny Boy katika mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana kuweza kupigiwa mstari hapa, kwa sababu upepo uligeuka, yani kutoka kwa Vanny Boy kwenda kwa Harmonize na baadaye Vanny Boy ukarudi upepo kwake, kama ambavyo alikuwa anajaribu kutizama katika mazingira ambayo yanaonekana hapa. So wanasema Rayvanny alionekana kama ni sifa kumdhalilisha Hamo jamani. Mama ndio anaonekana wa kulaumiwa hapa, mtoto mlavo ndivyo anavyokuwa, tumbo la kuzaa linauma kinoma yani. Mambo haya yanafurahisha sana lakini sometimes yanaumiza. Sasa baada ya posti ya Mange Kimambi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, nimeona kwenye Insta story ya mtoto wa Kajala, kwa maana ya The Real Paula wa Kajala, ameweka emoji ya ishara ya kuchekelea. Yaani maana yake anamcheka. Kila ambacho Mange amekipost kwenye Instagram account yake ni kama upuuzi tu fulani hivi ambao unaonekana kuwa hauna nguvu tena katika mazingira ya maisha ambao wao wanaonekana kuishi katika kila ambacho kinaonekana, si ndio? Sasa ndio maana The Real Paula wa Kajala amekuja na ishara ya kuweka emoji ya kuchekelea ya kwamba kile ambacho Mange anakizungumza kinaweza kuwa kina ukweli na inapaswa kiweze kupuuziwa, yani kwa sababu yeye ndiye ambaye anaujua ukweli. Ama anaweza akawa anacheka kwa maana ya kwamba Mange alichokizungumza kinaweza kuwa kina ukweli katika mazingira ya kusema kwamba tayari Vanny Boy message kuvujisha zile ni kama alikuwa anauhakikishia umma ya kwamba Kajala tayari amesha date na Harmonize, na ambaye alikuwa anaonekana kudhalilishwa hapa ni Kajala na Paula, kwa sababu hao wote wanaonekana kwa pamoja wameingia kwenye dating na Harmonize. Hiyo ni post ya kwanza ya mtoto wa Kajala, The Real Paula wa Kajala, ambaye alipost kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, ambao tunaitafsiri kama ni dharau ama kebei ama si wanasema kutokujali kuhusiana na ujumbe ambao Mange Kimambi alionekana kuweza kuposti. Ujumbe mwingine ameuposti mama wa mtoto kwa maana ya Kajala mwenyewe kwenye Instagram account yake, ameposti motivation, wanasema tag, anasema never expect to get what you give, not everyone has heart like you. Usitegemee kupata kile ambacho wewe ulikuwa unakitarajia, sio kila mtu mmoja ana moyo kama wako. Maana yake hapa anamwambia kwamba Mange ama Harmonize ama watu wote ambao wanaonekana kuweza kumwataka katika eneo hili kwamba yeye ana moyo wa kitofauti zaidi, na ndio maana anaonekana kama kutojali, pia akisema vibaya kuhusiana na malezi mabaya mwanae, wana hang out kuhusiana na kula bata kule Dubai, na Mange anasema Vanny Boy ndio ambaye amegharamia huu mchakato. Lakini Kajala anasema usitegemee kupata kila ambacho ulikuwa unakitarajia kwa sababu sio kila mtu mmoja na moyo kama wako. Maana yake ni kwamba Kajala anapuuzia, ni ajali kila ambacho Mange amekizungumza, na alitoa kama ushauri wa kumtaka abadilike katika maisha ya kawaida. Lakini kama haitoshi, Kajala anakuja na posti nyingine kwenye Insta story yake, anasema ikuruhusu jana yako ikutawale, basi leo yako hautoifurahia na kesho yako hautoitumainia, si ndio? Maana yake hapa kuna muda ujumbe ambao unaonekana kwenda kwa Mange Kimambi, lakini kuna ujumbe ambao unaonekana Kajala hapa anaupost kama unamuumiza, kwamba anajilaumu kuhusiana na mazingira ambayo yanazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Mwanaye anazungumzwa sana pamoja na yeye mwenyewe, ni kama wote wamekosa ile haiba ya kuweza kuishi kwenye ule utamaduni mzuri wa Kiswahili, si ndio? Badala yake hiki ambacho kinaonekana kupigiwa mstari ni kama Kajala anauma na kupuliza. Kuna muda anapuliza au anauma kwenda kwa watu ambao wanaonekana kumpa shit, akiwemo Mange Kimambi, lakini on that time pia anapuliza ya kwamba ule ujumbe ameupokea na unaonekana kama kuweza kumuumiza hivi katika mazingira ya kila ambacho kinaona. Maana ameandika ujumbe kwenye Insta story yake, anasema ikuruhusu jana yako ikutawale, basi leo yako hautoifurahia na kesho yako hautoitumainia. Maana yake kama kila ambacho kiliwahi kutokea siku ya nyuma kilikutawala, basi leo yako hautoifurahia na kesho yako hautoitumainia. Yani Kajala yote ambayo aliwahi kuzungumza kuhusiana na mwanae siku za nyuma, si ndio? Kama alimtawala na mambo gani mengine, manake anapigia mstari kwamba baridi na maisha mengine yanaonekana kuweza kuendelea. By the way, hili ni kosa kubwa sana, na baadhi ya watu wengi wanasema Kajala ameingia kwenye mtego mkubwa sana kuweza kumharibia future mwanae ambaye anaonekana kudhalilishwa hapa sio yeye bali ni mwanae, katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kupigia mstari kwa namna moja ama nyingine. Naomba maoni yako hapo chini, umetafsiri vipi Insta story post ya Kajala pamoja na Paula baada ya post ya Mange Kimambi kuonekana akibadilisha upepo na Vanny Boy kuonekana ndo mtu ambaye ameonekana kucheza katika eneo la kuweza kumdhalilisha the real Paula wa Kajala pamoja na Kajala mwenyewe. Hiyo mimi naitwa Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.